Ya Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, maafisa, askari, vijana na watumishi wa umma, nachukua fursa hii kuwashukuru wageni wote waalikwa kuhudhuria tukio hili muhimu. Naomba kutumia nafasi hii kuwakaribisha sana wageni wote katika eneo hili la makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa ajili ya kutekeleza zoezi la upandaji wa miti katika eneo letu kama kumbukumbu ya kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa, kama tunavyotambua utunzaji wa mazingira ni suala muhimu sana katika jamii na taasisi zetu. Utekelezaji wake unadumishwa zaidi na upandaji wa miti ambao ni rasilimali muhimu sana katika nchi yetu. Upandaji wa miti katika maeneo umesaidia sana kutunza mazingira, upatikanaji wa mvua, hutupatia hewa safi na hupunguza hewa ya ukaa kwenye mazingira yetu. Lakini pia mazao ya miti kama mbao, mkaa na kuni, hizi ni baadhi tu ya faida za miti. Jeshi la Kujenga Taifa katika suala zima la utunzaji wa mazingira limeendelea kupanda miti katika maeneo mbalimbali ya vikosi vyetu. Upandaji huo wa miti umekuwa ukiendelea vyema. Vikosi mbalimbali vimekuwa vikiandaa vitalu vya miche kwa matumizi ya vikosi na wananchi wanaozunguka maeneo yetu. Aidha, katika kuadhimisha miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango alitoa maelekezo ya kuendelea kutunza mazingira na upandaji wa miti katika maeneo yetu. Jeshi la Kujenga Taifa linaendelea kutekeleza maelekezo hayo. Kwa sasa vikosi vyote vya Jeshi la Kujenga Taifa vimeanza kutumia nishati mbadala badala ya kuni kupunguza athari za ukataji miti. Aidha, Jeshi la Kujenga Taifa limeendelea kuotesha na kupanda miti aina mbalimbali ikiwemo mikongo na mininga katika maeneo yetu ya vikosi pamoja na kugawa miche kwa wananchi. Kwa mwaka 2023, Jeshi la Kujenga Taifa kupitia vikosi vyake limefanikiwa kuotesha na kupanda miti ya kivuli, mbao na matunda idadi inayofikia 75,800. Jeshi la Kujenga Taifa kwa mwaka huu linatarajia kupanda miti ya aina mbalimbali kama nilivyosema hapo juu, idadi 100,000 kwa vikosi vyake vyote. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, Jeshi la Kujenga Taifa linaendelea na mkakati wa kutunza mazingira kwa kuotesha na kupanda miti na kuhakikisha maeneo mbalimbali katika vikosi vyote yanapandwa miti. Aidha, baadhi ya vikosi vinaendelea kuandaa vitalu vya miti ambavyo vitazalisha miche ya kupanda maeneo mbalimbali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.